Tuwakumbushe tu wale ambao labda kizazi cha sasa Gen Z unaita hawa na wengine, VETA nini ni majukumu yake na VETA nini na majukumu yake kwa ujumla?
Sawa sawa. Kwanza awali ya yote VETA ni neno la ufupi kwa Kiingereza, yani Vocational Education Training Authority. Lakini kwa Kiswahili tunasema Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Lakini tukienda kwenye kile Kiswahili chenyewe tunasema Mamlaka ya Mafunzo ya Amali. Ndio maana sasa hivi wananchi wanasikia mabadiliko ya sera imezingatia mafunzo ya amali. Watu wanajaribu kuona mafunzo ya amali haya ni yapi, kumbe ndo haya mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo tunavyoongelea hili swala la mafunzo ya amali ndio jukumu letu VETA sisi, na ndio maana ya halisi ya sasa ya VETA. Sasa katika kutekeleza sisi majukumu yetu ni taasisi ya serikali ambayo jukumu letu kubwa kwanza ni kutoa elimu na mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini. Lakini sambamba na hilo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunagharamia utoaji wa mafunzo hayo kwa wananchi. Lakini pamoja na hayo tunatakiwa kuratibu utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini kwa vile vyombo ambavyo vinatoa mafunzo ya ufundi stadi, tunashirikiana navyo kuhakikisha kwamba tunatoa ujuzi, tunatoa elimu ya amali kwa wananchi ili waweze kuweza kupata ujuzi ule unaohitajika. Na katika kufanya hivyo pia sisi katika ile eneo la kuhakikisha kwamba tunatoa ujuzi tunavyo vyuo sasa hivi takribani 80 vinavyotoa mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini. Na vyuo hivi viko katika mikoa 25 na kuna chuo kimoja cha mkoa wa Songwe kipo katika kujengwa. Lakini pia tuko katika wilaya zote hapa nchini na kuna wilaya ambazo ziko takribani 64 ujenzi unaendelea sasa hivi. Na katika kufanya hivyo, katika hivi vyuo 80 ambavyo tunatoa mafunzo VETA tunahakikisha kwamba tumewafikia wananchi kule kwenye wilaya zao ili kuhakikisha kwamba mafunzo yanafikia kule kwa jamii. Lakini sambamba na hilo tunavyosema kugharamia, sisi VETA wananchi wanavyokuja kwetu na wananchi wanavyokuja kusoma mafunzo ya ufundi stadi, mwananchi au mwanafunzi analipa shilingi 60,000 kwa mwaka kwa yule anayekuja na kurudi kwenda nyumbani. Lakini pia analipa 120,000 kwa yule anayelala chuoni kwa mwaka. Yaani 60,000 ada, 60,000 ada ya kuweza kula na kulala pale chuoni.
Kwa chuo vyuo vya boarding.
Kwa vyuo vya boarding 120,000 kwa mwaka. Lakini pia kwa yule anayekuja na kurudi kwenda nyumbani ni shilingi 60,000. Na ndio maana hapo tunaposema kwamba sasa kwamba ugharamiaji wa hiyo elimu pia unafanywa ili kuhakikisha kwamba mwananchi anapata hiyo huduma. Lakini tunaposema pia kuratibu, maana yake ni kushirikiana na wadau wengine wanaotoa mafunzo ya ufundi stadi nchini, lakini sambamba na kuhakikisha kwamba tunatengeneza mitaala, tunatengeneza mifumo ya utoaji wa elimu ambao utawasaidia watu kuweza kupata elimu hii ya amali hapa nchini. Kwa hii ndio mantiki nzima ya VETA, maana ya VETA. Na hata sasa hivi kuna mabadiliko ya sera yaliyofanyika. Watu sasa hivi wanasikia kwamba kuna elimu ambayo ni academic, lakini pia kuna elimu ambayo tunasema hii ya amali. Hii elimu ya amali sasa ndio hii ujuzi ambao mtu anaenda kuupata, ambao unaenda sasa kumsaidia kuweza sasa kujishughulisha na kujitegemea kama tunavyotaka kuienzi falsafa ya Mwalimu Nyerere.